Hii ni Saa ya Neema na Kweli, na namshukuru Mungu kwa sababu wewe mtazamaji na mwanafunzi wa kipindi bora kabisa kuliko vyote chini ya jua kinaitwa Saa ya Neema na Kweli, uko katika mahala pako kabisa. Mungu amekubariki, amekupa neema ya kutosha kabisa kusikiliza tu haya maneno. Ukiweza kupata neema tu ya kusikiliza haya maneno, maana yake ni kwamba umeshabarikiwa, umewekwa juu, umeketishwa mahala ambapo hakuna anaweza kukufikia. Nikukaribisha katika kipindi hichi bora, lakini wewe pia chukua fursa ya kumkaribisha mmoja au wawili. Wakati bado naendelea kuzungumza, tuna takriban dakika 60 tunakwenda tukizungumza haya maneno. Chukua simu yako, mpigie mmoja kule, rafiki mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, waambie Saa ya Neema ya mzee wa neema iko hewani na yupo kuzungumza maneno ya uzima. Hapa ni uzima tu, hakuna mauti. Life, life, life. Kwa hiyo nikukaribishe leo. Nina mambo special leo. Leo is almost like talk show. Yaani tunazungumza tu maneno. Na leo niko na wafalme fulani hivi amazing. Tunakwenda tu kuzungumza. Hao wanaitwa wafalme wa kitaa. Wapo katika Saa ya Neema. Wanaenda kuzungumza maneno mazito sana ambayo naamini atakutoa mahala kwenda mahala. Nipo na mtu anaitwa T Control.
Yeah.
Anaitwa T Control.
Yeah, mwasisi wa wafalme wa kitaa.
Ya mwasisi wa wafalme wa kitaa. Ya, na nipo na
BRAITON.
BRAITON. Ya, nimeisikia hiyo sauti ya kifalme hiyo. BRAITON. Isha kusoma BRAITON. Hawa ni wafalme kabisa. Hello, hawa ni wafalme kabisa.
Yeah.
Tupo tu kuzungumza maneno. Na leo tunaenda kuzungumza hicho tutakachozungumza wafalme. Wafalme si unajua wanazungumza tu.
Yeah.
Wanazungumza tu. Hawana kitu maalum.
Kabisa.
Ila wanazungumza tu.
Yeah.
Alafu kila wanachozungumza ni maalum. Kila wakati wanaanza kuzungumza hawakuwa na cha maalum. Ila kila wanapozungumza ni maalum.
Kama upuuzi fulani, lakini ndio wanazungumza.
Kama upuuzi tu, lakini ndio wanazungumza. Ndio hivyo. Kwa hiyo wewe kaa mkao wa kusikiliza hayo maneno. T Control, karibu katika Saa ya Neema.
Naam. Asante sana.
Yeah.
Nashukuru pia, nimefurahi sana leo wafalme wa kitaa kuwa katika Saa ya Neema na Kweli. Manake kweli tupu inaenda kuongeleka hapa.
Yeah.
Naamini watoto wa Tandale, Uswahilini kote huko wapi, hadi wa kwenye Masaki, huko Masaki wanaishi maisha ya kishua. Kote tunakaa, wafalme wanasikia leo wanaongea.
Yeah, kitu kimoja kwanza T Control.
Naam.
Hebu niambie wewe ni nani, unakaa wapi, unafanya nini na vitu kama hivyo. Mtu mmoja anataka akujue tu akusikie. Yaani hivyo ukisikia tu Control.
Yeah.
Nani, anakaa wapi, anafanya nini?
Okay. T Control, kabla ya kuwa T Control alikuwa anaitwa Hussein Bakari Mwishe. Amezaliwa Kinondoni, lakini baadaye akaja kuwa katika maisha fulani ya mtaani Uswahilini.
Yeah.
Tandale pale uwanja Afisi pale, ya, katikati pale uwanja Afisi, mimi ndo nimekulia pale kwa muda mrefu kiasi.
Uwanja Afisi, katikati.
Alafu mbali na hilo pa kwamba T Control alipokuja sasa kuzaliwa kuwa T Control baada ya misukosuko ya hapa na pale ya maisha, nikaja kugundua kwamba kumbe mimi si yule tu Hussein, ila kuna mtu zaidi ambaye zaidi ya huyu Hussein. Ndio nikamsikia katika moyo huu ni T Control, embu nianze kumuishi. Na alipoanza kuishi T Control ndipo hapo nilipokuja kugundua kumbe mimi ni mfalme. Hata tulipokuwa nakuja kwenye nyakati za kifalme, kufika hadi nafika pale kule nani GRACE Club ya kabla Grace kuja hapa Sitakishari,
Wakati huo ilikuwa kule Mwalimu House.
Kufika pale nikaanza kusikia sasa maneno ambayo yanazidi kunitibua kuamini kumbe mimi ni T Control kabisa, reality, sio ile T Control kusema kwamba ni mtu mwingine kutokea sehemu nyingine, ila yuko humu ndani yangu.
Yeah.
Kwa katika kwanza kumuishi ndipo hapo ilipokuja hadi na mawazo ya kuwa kwamba kama mimi ni mfalme, kuna wenzangu nao wote ni wafalme. Ndipo hapo ilipozaliwa hadi wafalme wa kitaa, na leo kwa mara ya kwanza niko hapa Ndani ya Saa ya Neema.
ndani ya Saa ya Neema. Nani umesema?
BRAITON.
BRAITON.
Yeah.
BRAITON wewe nani? Yule mtazamaji mmoja yuko Kigali, Rwanda. Anataka tukusikia BRAITON ni nani? Anaishi wapi, anafanya nini?
BRAITON ni kijana mtiifu. Ni kijana kidogo wa mtaani. Msema baada ya mazingira mtaani.
Maskani yako wapi?
Kamiligado.
Kamiligado.
Yeah.
Mitaa gani hiyo Kamiligado hivyo ukitaka kujua?
Kule kwenye Manzese.
Manzese hiyo Kamiligado. Hiyo kuna uwanja wa Fisi.
Kamiligado.
Uwanja wa Fisi, Kamiligado pale.
Alafu kuna Kamiligado. Hiyo vitaa hatari.
Hatari sana.
Kabisa. Ndio.
Wewe Kamiligado ndio maskani.
Nipo pale Kamiligado na mabradha zangu najishughulisha biashara ndogo ndogo. Kabla ya kuwa na biashara ndogo ndogo, kiukweli nilikuwa kidogo napotea yani. Nilikuwa najihusisha kwenye masuala mengine ya ajabu.
Yeah, huko tutaenda tu pole pole. Nataka tu akujue kwamba huyu ndugu yetu yeye anaishi Kamiligado, mitaa ya Manzese. Umeshanielewa, umeshanisoma. Na leo huko ndani ya Saa ya Neema. Nataka tuzungumze tu maneno ya wafalme wa kitaa. Naona mmevaa t-shirt zenu zimeandikwa hapa wafalme wa kitaa.
Wa kitaa.
Yaani nyie ndio wafalme wa uwanja wa Fisi. Nyie ndio wafalme wa Kamiligado. Nyie ndio wafalme wa Manzese. Nyie ndio wafalme wa Kinondoni. Nyie ndio wafalme wa kitaa.
Naam.
Nani T Control.
Naam.
Ukisema wafalme wa kitaa unamaanisha nini?
Wafalme wa kitaa ni vijana waliojikumbuka wakaamua kujitafuta katika kujisoma ili wajiishi.
Hebu rudia, hajasikia. Hebu rudia, wafalme wa kitaa.
Wafalme wa kitaa ni vijana waliojikumbuka, walijisahau.
Yaani maana yake kuna wakati walijisahau. Kumbe mtu unaweza ukajisahau.
Yeah. Kwa hiyo wamejikumbuka wao wakaanza kujitafuta.
Wamejikumbuka kwamba ni wao. Kwa hiyo kumbe unaweza kujikumbuka lakini vile vile ukawa haupo.
Afu haupo, ujitafute.
Kwa hiyo inabidi ujitafute. Nimependa hiyo.
Kwa hiyo walivyojitafuta ndipo anapoanza kujisoma sasa.
Kwamba mimi ndio mimi.
Mimi ndio mimi, na kujisoma huko wanajiishi. Yaani wameamua kujiishi.
Kwa hiyo sasa hivi ninyi mmeamua kujiishi, ndio maana mkasema mkajiita wafalme wa kitaa.
Wafalme wa kitaa.
Yaani mlikuja mlijikumbuka kwamba ninyi sio ninyi.
Yeah.
Kwani kuna mahala mpo.
Kuna mara tu.
Na mlipoenda kujikuta kule mkajikuta kumbe ninyi wafalme.
Wafalme.
Lakini mmejikuta mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo mkasema wafalme wa kitaa.
Wafalme wa kitaa.
Nimependa hiyo. Nimependa hiyo.
Yeah.
Labda niseme neno moja, wewe mtazamaji wa kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli. Huyu anaitwa T Control na huyu ni BRAITON. BRAITON. Hawa ni wanafunzi wangu. Nipo nao takribani mwaka wa ngapi sasa hivi?
Wa pili
Mwaka wa pili unaenda. Ni vijana ambao kama walivyokueleza T Control kwamba wanaishi Manzese uwanja wa Fisi. Nafikiri unaweza kupata picha hiyo hapo inaonyeshwa. Angalia, hiyo ndio mitaa wanaishi. Manzese, uwanja wa Fisi. Huyu amesema anakaa Manzese Kamiligado. Ina tofauti yani.
Na pale pale kuna makempu.
Camp.
Kuna kempu kile Kamiligado.
Kuna camp inaitwa Kamiligado. Hapo hapo uwanja wa Fisi.
Hapo hapo uwanja wa Wote uwanja wa Fisi.
Kwa hiyo wote mnakaa uwanja wa Fisi. Wote wanakaa uwanja wa Fisi. Kwa hiyo wewe kempu yako ipi?
Yaani pale sisi kempu zilikuwa ziko nyingi. Wafalme wa kitaa imebeba makempu yote. Yaani kwamba pale kuna Kamiligado ambapo watoto pale pale uwanjani ambao hata mimi mwenyewe niko pale, lakini pia nje na pale pia kuna Misosi kempu, kuna Underline kempu, yani kuna makempu mengi nje ya pale uwanja wa Fisi. Pale uwanja wa Fisi pale center ndio kempu pale ni Kamiligado. Pale center kabisa uwanja.
Yaani ndio hawa wako huko, na miaka miwili iliyopita walisikia kwamba kuna mahala kuna maneno yanasemwa na wakawa wamealikwa. Hivi kabla ya hapo ulikuwa umewahi kusikia mahubiri labda T Control? Kabla ya hapo
Mahubiri nilishawahi kuyasikiaga. Na lakini siku ambayo nimekuja kusikia pale Mwalimu Ausi nikawa nasikia kitu kipya ambacho sikuwahi kutegemea kama kipo katika mahubiri kinaweza kikawa kinatokea katika namna hiyo. Yaani niliona kitu kidogo karibuni wote kidogo kilitufanya tulipotoka pale tukakae kwanza kukirudia tena This is real.
kukirudia hicho mlichokisikia.
Oh, mbona vitu vigeni vilikuwa.
Yaani mmeshasikia huko nyuma lakini hichi mnakisikia kigeni kabisa.
Kigeni.
Kwamba hichi ni vipi?
Hiki ni vipi?
Kwa toka siku hiyo walikuja wakasikia maneno tofauti. Na waliposikia maneno tofauti kama ulivyosikia mwanzo amekwambia kwamba waliposikia yale maneno wakajikumbuka. Wakajikumbuka kwamba kumbe sisi ni watu kabisa. Na walipojikumbuka wakajitafuta wakajipata. Na walipojipata wakagundua kwamba wao ni wafalme. Na ndipo wakajiita wafalme wa kitaa.
Basically, kwa hali ya kawaida T-Control, huyu mtazamaji anaishi Bukoba, yuko Bukoba kule, hajawahi kufika Dar es Salaam.
Naam. Ndio.
Manzese anaisikia, hajawahi kuiona.
Yeah.
Achilia mbali Manzese kuisikia, uwanja wa Fisi ndo anasikia kabisa, hajawahi kuona. Hebu nielezee uwanja wa Fisi ni sehemu ya namna gani ili apate picha, yani mtu apate picha kwamba ninyi mnatoka katika mazingira ya aina gani?
Ndio. Okay.
Yeah.
Uwanja wa Fisi unazungumzia sehemu
Yani izungumzie reality ilivyo, yani picha ilivyo halisi.
ni mahali ambayo wanaishi watu wa, yani tunasema ni watu wa chini kabisa, mazingira ambayo wanaishi vijana wengi, lakini vijana wale ambao wamekaa katika mtiririko ambao hauko katika mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu ambaye anaamua kuishi.
Ngoja kwanza, hebu rudia hiyo sentence.
Yani ni vijana ambao pale wengi wanaishi katika mtiririko ambao haupo katika ile mifumo ya maisha ya mwanadamu.
Haupo ya maisha, yani system ambayo huwezi ukifika huwezi kuamini kwamba binadamu anaweza kuishi.
Yani wanaweza kawa anaishi hapa, ama unakuta kama mtu ambaye ni mgeni wa pale akifika, kuna hali fulani itakuwa ya wasiwasi, unaona kabisa nimeingia kama sehemu vile usalama unakuwa haupo, yani kwamba vile kulivyokaa kuanzia mazingira, tamaduni na sifa pia za watu wa namna pale ambao zinavuma pia baadhi ya sehemu nyingine nje na pale. Yani ni kama vile unazungumzia miji kama Soweto,
Okay, kama ni South Africa.
kama South Africa kule Soweto unakuta kuna vibanda vibanda tu vichochoro chochoro, yani uelekezeki.
Nilienda unajua nilienda Soweto afu sikuamini kama ni South. Endelea.
Yeah, kwa hiyo yani ni mazingira fulani ambayo yako, yani kwa lugha rahisi yani kwamba inaonekana ni mazingira hatarishi sana mtu kuishi, lakini watu wanaishi pale hivyo wanaendesha shughuli zao, lakini shughuli zimekuwa nyingi ambapo pale kuna kuliko ni mazingira ambayo kuna ukabaji, madawa kulevya, yani watu unaona kama wamechanganyikiwa hivi, yani wapo wapo yani.
Yani ndio wapo hapo. Yani watu ambao washapo, yani wamepinda, yani wamepotea, yani wamejipotea kabisa, yani hawajikumbuki hata kidogo.
Wamepinda, yani kwa lugha nyingine watu ambao wamepinda yani kama yeah, yani mazingira ambayo unakuta watu kama hivyo, watu muda wote watu wako hai sana, yani mtu anaweza akawa yuko hai afu yuko hai sana. Kwa hiyo
Ukisema yuko hai una maana gani?
yani inamaanisha wa moto sana, yani kwamba yani milango ya fahamu imefunguka sana mingi tofauti, afu anashindwa kuicontrol, kwamba ni ukimtishia hasira inaipandisha mara 100 analipuka.
Analipuka. Yani akiondoka na knife inakwenda irudi.
Yani issue hata ile mambo ya kuchomana visu yanatokea sana.
Akija na nyembe lazima akupasue pasue.
Akija nyembe yani kukularua, ni sio kwamba mtu anatishia kwamba nitakuchepa mwanangu, anakuchepa kweli.
Ndio wapo huko.
Yani ndio huko, yani mazingira yamekaa kwa namna hiyo. Na unakuta kama Uwanja wa Fisi ni sehemu ambayo ishakuwa na sifa kubwa sana matukio tofauti tofauti. Zimekaa vile. Ndio huko ambapo wafalme
Sasa wafalme wa kitaa wapo.
tupo yani.
Wewe una survive vipi eneo kama hilo? Yani kwa mfano tuzungumze tu kabla hujakutana na mimi wala hujasikia tunachokuzungumza.
Ndio.
Wewe binafsi ulikuwa una survive vipi maeneo kama hayo?
Yani kuna kipindi ambacho kwa sababu mimi pia nafanya sanaa singeli, mimi naimba singeli, kwa hiyo artist.
Wewe ni artist, unagonga singe.
Kwa hiyo namna pale tulivyokuwa naishi, unajua wasanii wa singeli kwamba pale pia watu wanataka, ni sehemu ambayo watu wanapenda burudani, lakini burudani za kwetu zimekaa tofauti kidogo na sehemu nyingine. Sehemu nyingine ambayo unasikia singeli kelele, ila pale
Hivi singeli ina kirefu chake?
singeli kirefu chake hapana, yani ni kisingeli ambao ni mziki ulianza, hilo ni jina la mtu alikuwaga anachezaga ule mziki wa kigodoro ule, alikuwa anaitwa Kisingeli.
Yani anaitwa singeli. Kisingeli.
Kwa hiyo kwa staili yake ya kucheza ile ilikuwa inavyowavutia, ndio watu ikaanza pale story kwamba tuende kwenye mziki wa Kisingeli, watu walikuwa wanashindana, kuna Kisingeli mandondo nini.
Okay.
Kwa hiyo lile jina lake lile la kutokana najua sana kucheza na staili zake watu wakawa wanazikopi na ule mziki watu wanavyokuwa wanaupaisha, ndio ikaanzia hapo mziki wa Kisingeli, Kisingeli, Singeli hadi leo hii umekuwa Singeli.
Kwa hiyo wewe unapiga singeli.
Mimi napiga singeli.
Endelea kutoka hapo.
Kwa hiyo sasa nilipokuwa maisha ile ya mziki wa singeli imekuwa kwangu kama kunirahisishia pia kutofanya harakati zingine, kwa sababu vijana pale awali walikuwa ni kwamba kama mtu hufanyi kama hiyo sanaa, unakuta kuna rahisi sana kuwa mwizi, ukabaji, nini, yani kuna namna ambayo mtu ana survive kwa staili hizo vishandu. Kwa sababu mimi nilikuwa katika sanaa, nafanya sanaa, nikawa na survive hivyo kwenye magrupu, lakini pia kuna kitu kikawa kinani effect sometimes kwenye moyo wangu na akili zangu kwamba naona kwamba sisi watu wanakufa, unasikia nje ya pale ya mji wetu, wanaenda huko nje Unasikia mtu kapigwa, unasikia tu nani,
Kwa hiyo watu wakitoka pale ndio wanaenda kupiga matukio nje.
Matukio nje.
Unasikia bwana, jamaa kaumia huko.
Kaumia. Kwa basi da tunaenda tunazika, tunafanya kesi kwamba hii hali hadi lini ikawa ina effect. Ikawa sasa katika music tunakaa tunasema mtu tuhamasishe sasa tufanye kitu tofauti kwenye music.
Tutengeneze kwenye music.
Sasa ilivyokuwa inaenda kipindi ambapo tunafunguka ndani na tunahamasisha, na kweli tulianza kuhamasishana muda mrefu, lakini kadri tunavyohamasishana ile jambo nje, mtu anasema linakuja vipi? Kipindi tia anaweza kukaa na ngamba, jamani sisi tunaweza kufanya hivi bila kufanya hivi, lakini linakuja vipi? Nikawa niko na mablaza pale kina Katunzi, kina na Tibwili, tukawa tunajaribu kudiscuss, tunaandika, na nasema mimi best tunaandika hata filamu, sio tutakuwa wacha maisha yetu yaliyotokea hapa yaishi hapa, tucheze hata kwenye filamu. Sasa tulipokuwa tunaenda vile na ile imani, ndo nikakuta sasa Mungu kuna njia anafungua, ndo hadi tunafika pale Mwalimu House.
Mwalimu House.
Sasa tunakutana na maneno, kwa sababu filamu ambayo nilikuwa nimeandika hapo, afu nikaja kuta na yale maneno tuliandika kama mambo ya kuigiza tu, watu watakuwa wanazungumza hivi. Afu tukaja kujishuhudia, tunakuta watu kile tunasema sasa tunaigiza, watu kule wanazungumza ukweli hivyo. Hatutengi, hatunyanyapai. Yaani tunajikuta mwanzo tulikuwa kukaa na mtu ambaye uko tofauti na nyinyi pale, hamna ule connection ya ukaribu ya upendo. Yule anakuwa na wasiwasi na wewe, na wewe pia una wasiwasi na yeye, anaweza muda wote akanani akanchoma.
Yaani wakati wote ukiona akishika simu tu basi una wasiwasi.
Anaweza akanchoma.
Kwa mfano, hebu nipe kwa mfano umeniambia mlikuwa mnafanya harakati.
Naam. Ndio.
Mlikuwa mnafanya harakati katika mziki ili kutoa ujumbe kwamba jamani tunaweza tukawa tofauti. Hebu nipe mistari kadhaa ya singeli.
Okay.
Huyu anataka aisikie tu ya kiharakati.
Okay. Yeah.
Ni mistari tu ionekane kwa kweli ulikuwa unapiga singeli kweli.
Yeah.
Kama artisti kabisa.
Yeah. Yeah. The technician one. Mideia. Mungu ni pendo, ametumba tupendane, ametumba wanadamu na kutupa ufalme. Tuishi kwa umoja, tusibaguane, akutumba wanadamu tuwe watumwa ufalme. Katupa mamlaka kwa neno la uzima, tusiishi kwa mashaka na kuihofia neema. Tule, tunywe, kisha tushukuru. Hakuna sheria ya giza inayoishi kwenye nuru. Nampenda Yesu Kristo Masihi, nampenda Mtume Muhammad Nabii. Napenda watu, napenda jamii, wake kwa waume hata sio na dini, watoto wasiosali ila wana imani, afadhali wanaodumisha amani, hawafanyi ushetani, wao ni kama nyota angani, ila wako chini kwenye nyoka mchangani, wanang'atwa ng'atwa. Weka balia
Ila wako chini
kwenye nyoka mchangani,
kwenye nyoka mchangani, wanang'atwa ng'atwa, ila wao ni kama nyota iliyo juu angani.
wanang'atwa nyota angani.
Yaani maana yake ni kwamba ulikuwa unasema kwamba ninyi mpo uwanja wa fisi, ni mchangani, mnang'atwa na nyoka, ila ninyi ni watu wa juu, ni watu wa nyoka.
Yeah. Nang'atwa na nyoka. Nyota. Yeah. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo hiyo mlikuwa mnasema hata kabla mjakutana na mimi.
Hata kabla hatujakutana pale Mwalimu wangu. Baba kuna rafiki zangu wameshafariki, lakini katika namna ambayo unaweza ukasema kama mtu angemuona yule ni nani, hamna mwanadamu aliokuja kumuua mwanadamu mwingine kwenye matukio.
Kwenye matukio yani.
Na mingine sio labda alikuwa ile matukio hata kufikisha, kwa sababu kuna mwingine alishafariki, alikuwa amekimbia, ameenda kwenye nyumba ambayo ilikuwa kuna, yani pale jirani kuna kanisa, lakini yule alivyokimbilia kule walimtoa, yani alikuwa anakimbizwa, alikuwa anakimbizwa na raia, akakimbilia kwenye, amefanya tukio, walikuwa huko anatoka, walikuwa wengi wengi wakatawanyika.
Yaani inatokea. Yaani alikimbilia kanisani. Alikuwa amefanya tukio.
Sasa katika kule kuingia yule tena mule akaona kabisa pale kuna ishara ya kanisa, msalaba hapa nikimbilie, lakini alipofika kule alitolewa, napo akafukuzwa, kwamba akabidi aachiwe, yani akamalizane nao wanaomfukuza.
Hapa ndio nikimbilie.
Kwa hata alivyokuwa amekosa pale msaada wa kumfunga, alivyotoka huko akamua, kwa sababu speed ile ikawa wale nao walishakaribia waliokuwa wanamfukuza, akafa. Miongoni mwa tukio ambalo iliniuma sana sana.
Kwa hiyo unafikiri labda pale wewe unafikiri kama yule mchungaji wa pale angefanya nini hapo labda? Wewe unawaza angefanya nini?
Kwa sababu kwa Mungu ni salama.
Kwa Mungu ni salama.
Kwa hiyo lazima pale roho ya Mungu katika ule usalama kwa ungeinuka pale na wale watu wangetulia.
Ingeinuka.
Naamini huyu kashafika, ampo hapa kwa ajili ya kuhukumu.
Kwamba jamani huyu ashafika.
Kafanya nini? Sengine kafanya kitu kwa ajili ya kula tu.
Na hata ndio naona nini, sio kwamba alikuwa kile kitu alichoiba alikuwa bado anacho, alishakitupa, ila ndio raia alikuwa bado ana hasira kali, ilikuwa simu.
Nini simu au?
Bado watu wana hasira na watu washachukua, lakini bado kwamba lazima
Na simu yao washachukua wenyewe. Lazima tumfanye.
tumalize. Kwa hiyo ni moja ndio tukio ambalo linifanya nikaandika ile hiyo nyimbo. Kwa maana kama Mungu amependa, ametumba tupendane, hapa no love. Sababu ingekuwa love angemwacha kijana ambaye alikuwa ni mchezaji mpira mzuri sana.
Nataka tu nikae na wewe mchangani. Nataka nikae na wewe mchangani. Tumekaa mchangani alafu tumeletewa taarifa kama hiyo kwamba ndugu yetu mmoja amekwisha. Hivi waga mlikuwa mnajisikiaje? Yaani kwamba mkisikia kwamba mtu fulani amekwisha. Nipe ile hali ambayo mnakuwa nayo ile maskani.
Yaani cha kwanza huwa mara nyingi katika hali ambayo inatutokeaga huwa hatudondoshi chozi.
Amli.
Hatulii, ila yani masikitiko yanazidi kilio.
Kwa hiyo mnasikitika.
Kwa yani katika ile kusikitika tunakuwa kuna mioyo fulani inakuja kwamba maisha yanaendelea, kwa sababu namna ambayo matukio yanatokea ya kuuawa, unaona, yanakuwa yanavyo touch kwamba jamaa akafanya tukio, kwa sababu sisi tunaishi kwa upendo. Kwa tunakumbuka ile love ambayo tulikuwa tuna share Na huyo mtu.
Na huyo mtu.
Afu kiangalia leo hii kaondoka. Kwa tunachokifanya tunaongeaga tu maneno kwamba mwanetu ameenda kupumzika. Umeona?
Baada ya tabu,
Baada ya tabu zote kaenda kupumzika. Kwa tunakuaga na nguvu fulani ile ya kwenda kuchukua daftari, tutaenda tutachangisha na picha na nini kwamba mwanetu akastiliki katika mazingira salama ya mwisho.
Kuna neno hapo umeongea, najaribu kuliweka hivi. Jaribu kuliweka hivi. Taarifa imekuja na mnasema waga mnasikia masikitiko makubwa wakati mwingine na mara nyingi na lazima mnaingia kwenye uchungu. Mpaka mtu anaposema bora kufa, maana yake ni kwamba ameenda kwenye level ya juu kabisa ya uchungu. Na mnaamini kabisa yule amechomwa moto na watu walionacho.
Kabisa.
Ndio picha mlionayo. Kwamba ninyi mko chini kabisa, hawa ni watu ambao wako nacho ndio wako hivyo. Je, kuna katika hali ya kawaida kwenye mioyo ya watu pale maskani, kuna wadui wote unajengeka kwa wale watu ambao wanaonekana wako nacho na nyie?
Ndiyo. Aha.
Frank to speaking, yani ile ukweli tu kwa hali ya kawaida.
Kiukweli katika hali ya kawaida uadui huo unakuwa upo.
Upo unajengeka.
Unakuwa yani kuna sumu fulani ambayo inakuwa inajengeka kiasi kwamba hata mtu anaweza sometimes mtu anaweza akapita mitaa yetu akakabwa, haimaanishi kwamba yani design Wanamwanga kwamba huyu sio, yani ukakabwa ukapigwa makofi ukafanyaje, unajua kwamba mtu sometimes anafanya kama ili kurevenge fulani hivi, kuridhisha kitu fulani katika moyo wake kwamba nyinyi na sisi ni tofauti.
Design kama yani design hiyo wanamwangalia tu wanamkaba. Kama kulipiza, kwamba sisi tukija huko mnatuua.
Sisi tukija huko mnatuua. Kwa hiyo nayo ukijichanganya anga za kwetu, ndio maana ukuta ile mitaa watu wanakuwaga hawapendi sana kupita wengine, hasa nyakati za usiku, ilishajengeka katika staili hiyo.
See. Tanzania hii, Dar es Salaam hii, mambo yako hivyo.
Tanzania hii, Dar es Salaam hii, mambo yako hivyo
Maana unajua ukiwa huku unatembea huwezi jua hayo mambo.
hujui. Na yani hali nimekuwa katika, yani nasema hali sio nzuri.
Ila huko hali ni mbaya.
Yani hadi leo hii wafalme tumeamua sasa hadi sisi wenyewe kama sisi kujikomboa sisi wenyewe, kwa sababu tukaona kumbe namna ya ukombozi nje hamna.
Mtafute namna ya kutoka.
Yani hata kama unapita sehemu nje ya pale, mtoto labda wa Tandale, uwanja wa Fisi, anatoka nje ya pale, kuna sehemu akiwa anatembea, unakuta yeye mwenyewe ananiona kabisa usalama wake sio mdogo, hata kama hajaiba, hajafanyaje, anakuwa na wasiwasi tu kwamba usalama wangu mdogo, na picha ndio imekuwa imejengeka hivyo kwamba mtu anakuwa anajiamini akiwa tuko maeneo ya kwetu.
Ni mdogo lakini ana wasiwasi tu.
Kwa hiyo sisi tunaweza kuona maeneo ya kwetu ni salama, lakini nje ya hapo inakuwa sio salama kwa ajili watu wamekosa love.
Watu wa nje wamekosa love.
Love.
Mara mbili mara tatu ushanipigia huko polisi.
Ndio.
Mnakuwa mmeiba au nini?
Hapana. Sometimes polisi wakitaka kitukuta, kwa sababu unaweza kusema kuna namna ambayo appearance ambayo sijajua imetoka wapi. Yani kitu ambacho kinanishangaza sana kwamba kuna namna appearance zimewekwa kama ndio uhalifu.
Yaani jinsi ulivyo tu.
Yani ulivyo ndo uhalifu, muonekano, lakini ndo uhalifu.
Muonekano, muonekano ndio mhalifu.
Kwa hiyo ukiangalia mionekano ya kwetu kuanzia vijumba viko kwenye mitaro, vibati ndo hivyo vimekaa, mtu wa ndani unaweza ukamuona hata nje.
Ngoja kwanza. Nyumba ziko wapi?
Kwenye mitaro, yani kumekaa yani kwamba appearance kwanzia sio rasmi.
Kwanzia kwenye nyumba sio rasmi.
Kwamba ukiangalia kimazingira hata katika situation ya misosi haijakaa ile katika mifumo rasmi. Sasa how come appearance ya nguo mtu ataweza kumudu katika mazingira ambayo utasema asiwe mhalifu? Kwa sababu mtu anaweza kusema kuna appearance sasa tumekaa labda mtu kanyoa hivi kama hivyo, unakuta T-Control hapa amenyoa kupiga kiduku nini, umeona?
Piga kiduku.
Kavaa nimenyoa tu, lakini askari akija akiangalia kuna mwingine ambaye hajanyoa kama mimi, labda akakaa hivi kawaida, afu akituangalia sisi akasema huyu mhalifu. Yaani kwa hivyo tulivyonyoa, ulivyokaa na kuchukua nafanya, afu huwa mara nyingi askari akishafikaga kule hata kama hajakuta unakosa, lakini kwanza akishaandika kule bwana ukapatikana Tandale, basi wanaona kabisa ni uhalifu.
Anakuchukua tu.
Tandale nini. Kwa hiyo ni yale ambayo imejengeka ambayo sijui imetoka wapi, japo naamini uhalifu unatokana na tukio, mtu kafanya tukio. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa hiyo leo hii hata Tandale hata tuseme tuamue wote tunyoe vipara, bado kwamba appearance ya pale itakuwa imekaa hivyo hivyo pia kiuhalifu. Kwa kumbe
Okay.
washatubeba sana baba. Hata kwa ile kwa kukaa tu. Muda mwingine tunaogopaga hata kukaaga kwenye maskani zetu, kwenye yani sehemu tunakaa tunaongea tu, lakini wakishakuja askari wakiona tu wamekaa pale vijana wanne watano, tunaongea tu, lakini wakishafika pale amani hamna.
Mnaongea tu.
Kamata kamata. Wakikuandika kwamba yani wana uwezo wa kuandika chochote. Na ukifika kule ndio hivyo, mnyonge akionekana tu huyu kaonekana huyu mhalifu. Eka. Lakini haipo hivyo.
Poleni sana wafalme wa kitaa. Lakini okay, hiyo ndio situation, hiyo ndio huo ndio uhalisia wa nani wa uwanja wa fisi.
Uhalisia.
Huo ndio uhalisia.
Uwanja wa fisi.
Sasa mission ya wafalme wa kitaa ni nini?
Okay. Mission ya wafalme wa kitaa, cha kwanza kuwafanya vijana wenzetu, yani sisi kama wafalme wa kitaa, kwanza kujitambua kwamba wao ni wafalme. Kwa sababu jambo la kwanza ambalo tumemiss watu wa Uswahilini kule, hasa katika hii mitaa yetu, kwamba vijana wengi pale tumekuwa katika mazingira ambapo wengi ni yatima, hawajapata yale malezi kutoka chini, labda ya kwenda shule, ya kufanyaje, unakuta kuna yani hawajakuwa katika misingi, wengi ni yatima.
Wengi ni yatima. Wengi ni yatima. Neno linatuagiza tuwalee yatima, tuwatunze yatima. Wewe unachukua hatua gani kuwaangalia yatima? Maana mara nyingi tukiwatazama, tukiwaona hivyo walivyo, tunawatazama katika mtazamo huo na tunawajaji katika mtazamo huo. Lakini hatukumbuki kwamba ni yatima, kwamba kulikuwepo hakuna mtu wa kuwaangalia. Kulikuwa hakuna mtu wa kumwambia nenda shule. Kulikuwa hakuna mtu wa kumwambia fanya hivi, fanya vile. Yupo hivyo, amesurvive yeye mwenyewe from day one. Tafakari.
Kwa hiyo kuwaambia kwamba kuna kile kitu, kuna habari, taarifa ambazo za kwetu hatujawahi kuzisikia kwamba sisi ni kina nani, kwa sababu hatukwenda katika hayo mazingira ya shule, ya wapi ya wapi. Kwa hiyo tukawa tumekuwa katika, kwa kuwa vijana wengi wamekuwa katika nyakati hizo, sisi kama wafalme tumesema vijana sisi kama sisi kukumbushana kwamba sisi habari za kifalme, kwamba sisi ni watu kabisa tofauti ya iliyokuwa nje ya kimazingira, labda mavazi, pesa, kazi, si nini, kwamba hizo ni vitu ambavyo havitakiwi sisi vituendeshe, ila vipo kwa ajili ya sisi kuviendesha. Kwa hiyo wafalme wa kitaa tunahamasisha pia vijana wenzetu kwamba watoke katika vitu ambavyo vinawadidimiza, mfano madawa kulevya, kwamba kwa sababu tumekuja kugundua mtaani katika kitu ambacho kinatuumiza sana, madawa yanafanya hadi inafika wakati kipindi ambacho kijana anaingia labda kwenda kutuliza zile purukushani na stress anazokutana nazo, kumbe ndo anazidi kwenda kutoka katika reli ya kufanya yeye mission yake, anadidimia.
Anadidimia.
Tunakuta mtu
Kumbe nia yake ilikuwa ni kuondoka kwenye stress.
kuondoka kwenye stress. Yani hamna mtu anaingia kwenye madawa ili awe sijui teja, ili sijui akafanyaje, hapana.
Anasema bwana, hapa nikishalidunga mimi nikilala poa na nashtukia baadaye tu.
Mtu anatafuta utulivu, anataka kuna amani, mtu anatafuta sasa kuhamasisha vijana wenzetu kwamba amani inatoka huku ndani ya moyo wako, haitoki nje ya vile vitu ambavyo vinatumika, kwa sababu ndani yetu wafalme wa kitaa kweli Vijana ambao vitu ambavyo vyote vinafanyika na wengine vinadidimiza, wengi wameshatumia, na baada ya kupata maneno nakuta tunatoka bila kutumia, kwenda soba, kufanyaje, kwamba sasa kama tunatoka, kama inawezekana, kumbe haya maneno ndio yana nguvu sana, na haya maneno ndio sisi.
Haitoki nje kwenye kitu chochote.
Kwa hiyo wafalme wa kitaa tumeamua kusimama kabisa wenyewe sisi kama wafalme kufikisha hizi habari kwa wafalme wote wa kitaa popote, sio Tandale tu na sehemu nyingine ambazo kuna mazingira kama hayo. Tukishajitambua sisi wenyewe ukombozi uko ndani yetu. Ndio kitu ambacho wafalme wa kitaa tunaamini, ukombozi hauko nje, uko ndani yetu. Nje tutapigwa tu, pigwa, utaonekana, utaitwa mwizi, utaitwa nini, lakini kumbe sio mwizi. Sometimes hata appearance unaambiwa mwizi, lakini ukishatambua ndani, it means kwamba na taarifa pia tufikishe kwa wengine ambao hatujui labda sisi ni kina nani. Wafalme wa kitaa tutajirepresent kwa wengine watambue, kwa sababu kuna namna sauti ambazo sauti zetu zilikuwa hazisikiki. Hamna mtu ambaye kama hivi wewe ulivyofanya labda kukaa hatujasikie sauti zetu tuseme, leo Tanzania wanatusikia. Nafasi hiyo ilikuwa haipo. Haipo.
Kwa hiyo nyinyi kama wafalme wa kitaa, unaizungumzia vipi huduma ya Spiritual Ministry ambayo yenyewe kwa miaka miwili nyuma umesema mlikuja na mlitegemea mtafukuzwa kama mnavyofukuzwaga, lakini mmekuta kwamba huduma ya Spiritual Ministry ambayo mimi ninaiongoza ikawapokea, ikawakumbatia na ikawapa kufikiria mara mbili, na mpaka mwisho wa siku mkajigundua kwamba nyie ndio nyie.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mnasema nini kuhusu ministry?
Yaani kuhusu ministry, cha kwanza ni maneno ambayo ni zaidi ya huu ulimwengu ambao tunauona nje. Kwa sababu kufufuka kwetu kumetoka ndani. Yaani tulikuwa ni watu ambao ndani tumefungwa, tumekufa kabisa. Tunatembea miili nje lakini ndani tumekufa. Sasa pale Spiritual Ministry kila tunapokuja maneno ambayo tunayasikia, kuna namna ndani kuna vifungo vilikuwa vinaachia. Kwa hiyo vinavyoachia ndani vifungo vinaachia vyenyewe.
Rudia hilo neno, kuna namna ndani
Kwa sababu vyenyewe hatukuwahi kukaa pale labda kuombewa kama tunavyoonekana, hata siku moja kuombewa kabisa, wala sijai kuwekewa mkono.
vyenyewe. Hamkukaa siku moja hata kuombewa. Ni kweli T Control hujawahi kuombewa eh? Wala hujawahi kuwekewa mkono. Huu ni mwaka wa pili.
Huu mwaka wa pili. Kwanza katika moja ya target ambayo, kwa sababu kitu ambacho tulikuwa nafika pale ikasema, sasa mambo ya kuwekeana mikono
Hatutaki.
hapana, kwa sababu hamna kitu ambacho tulikuwa tunajisikia vibaya kama mtu kukuita pepo. Yaani kulingana kwa eti appearance yangu mimi imekuwa pepo.
Pepo toka.
Sasa kama pepo utaniombea hapa pepo litoke, na mazingira ya kwetu je? Nani ataiwekea mikono zile nyumba za mabati zibadilike, labda ziwe katika mazingira ambayo yatakuwa sio ya kipepo? Lakini kwa vile ambavyo maneno tunasikia Spiritual Ministry yakaanza kufunguka katika mioyo yetu, tukajikuta wenyewe kiukweli tunakaa sana tunaongea maneno yale, na kadri tunavyoongea tukawa tunavuta na vijana wengine. Kiuhalisia ni yanatuponya. Tena yanatuponya kabisa, tunafunguliwa kabisa bila kuwekewa mikono, kwa maneno tu.
Mnafunguliwa bila kuwekewa mikono.
Kwa hiyo tunashukuru huduma ya Spiritual Ministry. Ndio maana sisi kama wafalme wa kitaa ni watu namba moja ambao tunahakikisha haya maneno yafike. Kila kijana anahitaji kuyasikia. Tena nawashauri sana vijana wenzangu popote walipo huko mtaani Uswahilini, unaweza ukafika Spiritual Ministry hata kwa kufuatilia kwenye TV unaweza. Ni maneno ambayo kusikia tu basi ndio yanatubadilisha. Ndio haya maneno yanatoka.
Mission ya kitaa, wafalme wa kitaa.
Yeah.
Leo tupo na nani?
Tony BRAITON.
BRAITON. Tony, nimependa.
Tunamuita Tony Blair aka.
Tony Blair. The Prime Minister. Tony Blair mwenyewe, the great. Uko na Tony.
Yeah.
Niambie Tony imekuwaje? Yaani vipi? Yaani Tony vipi?
Okay.
Hebu nieleze.
Tony ni miongoni mwa wadogo zangu ambao pale mtaani walinigusa sana.
Okay.
Yaani katika kunigusa katika mfumo wa maisha, kwa sababu kuna kipindi kuna mdogo wangu mmoja ambaye alifariki katika tukio tu la kuchomwa kisu. Unaona? Alafu kuna kipindi nikaona kuna madogo ambao wengine ambao wanatumia madawa. Unaona? Sasa katika kipindi ambapo Tony tunakutana, tunakaga tunapiga story, lakini kwamba unakutana piga chemba, anatumia vitu vyake, mara anakuwa anaadimika. Moja kitu ambacho kawa kinaniumiza, kwa sababu kuna ndugu zangu wengine, wafalme wengine, Nikawa nawaona jinsi gani wanavyopotea kutokana na hiko kitu. Lakini how come, namna gani ambapo naweza nikamwambia Tony acha kutumia hiki kitu. Nikajua kwamba kitu kimoja tu, mdogo wangu, kama nilivyokuwa ni wa kwanza kufika kule Spiritual Minutes, nikaona jinsi ambavyo maneno yalivyokuwa yananitibu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa katika mlolongo fulani, japo sijawahi kutumia madawa, lakini tayari nilikuwa ile system ni kubwa sana ya nje iliyokuwa inakuvuta mtu. Umeona? Lakini nikajikuta mbona hii system sasa nimeweza kuiachia. Kwa kama nimeweza kuiachia, mdogo wangu anashindwa kwenda kule, basi nitakaa naye, nitakuwa naongea tu naye maneno ya kifalme.
Yaani katika maana kwamba Tony yeye alikuwa anakula madawa.
Alikuwa anakula madawa.
Kwa hiyo wewe ikawa inakugusa, ni kwa nini mdogo wangu ale madawa?
Yeah.
Kama mimi nimeweza kukwepa kula madawa kwa kusikiliza maneno. Kwa hiyo naweza nikamhusisha Tony pia kwenye haya maneno.
Haya maneno, yeah.
Kwa hiyo ulivyoanza kuongea na Tony na haya maneno, yeye ni nyoka wa kawaida tu.
Yeah.
Anakula tu
Yani nilipoweza kuongea na Tony haya maneno, kwanza tulipokuwa kule nyumbani tunaongea, sema sawa baba mdogo, nimekusikiliza kama mkubwa T Control nini. Anaenda, afu nilikuwa naona nje kama kuna picha ambayo haifanyi kazi. Lakini kumbe kwa namna yake yeye mwenyewe kule anaenda sometimes anatumia, lakini yale maneno bado yanakuwa yanamsumbua.
Yale unayomwambia.
Yale ninayomwambia ambapo kuna kipindi kaona kama hayafanyi kazi, lakini naenda ikifika naambia Tony twende basi Jumapili, siku ya Jumapili nakuta Tony simuoni.
Tukasikia darasa anaingia chope.
Sasa maneno kama kwa Tony labda kwangu mimi afanye kazi, akifika kule atafanya kazi. Lakini kuna siku yeye mwenyewe alinifuata akaniambia, Brother team, ya kitu nataka kuachana nacho, nifanyeje? Niende soba, twende nikamwambia hapana.
Tena na mambo ya soba.
Achana na mambo ya soba. Kwa hivyo tu ulivyosema unataka kuachana nacho, umeshaweza kukiacha. Sasa tuanze kuishi haya.
Hebu rudia yeye hapo. Kwa hivyo ulivyosema.
Kwa hivyo tu ulivyosema nataka kuachana nacho, nimeshaweza kukiacha.
Una haja ya kwenda sober house.
Una haja ya kwenda soba, sio unataka twende kwenye yale maneno sasa ukazidi nawe ukasikiliza.
Ukaogelee kwenye maneno.
Ukaogelee kwenye maneno.
Okay. Kwa hiyo ukaja naye club.
Ndio nimekuja naye klabu. Nashukuru sasa hivi tupo pale klabu, hajawahi, yani ni muda katika, kwa sababu mtu anayetumia madawa hawezi kukaa wiki asitumie madawa.
Ilikuwa ikitokea wiki moja hujatumia madawa, nini kinatokea?
Nilikuwa napata unyong'onyi, maumivu ya tumbo, linakata kabisa, vitu kama hivyo vingine.
Tumbo linakata, naharisha natetemeka,
Yeah.
kwa mpaka utafute, ukijidunga kando.
Mimi nilikuwa situmia kujidunga wa mtumishi.
Wewe ulikuwa unagonga ipi?
Ya kwenye sigara.
Ya kwenye sigara unanyanyua una
Una tumeelewa kidogo.
Alafu unakuwa mtu wangu unakuwa Tony Blair.
Naam.
Mwanangu nakusoma.
Kabisa mtumishi.
King mwenyewe. Mfalme wa kitaa.
Ya, naam, naam.
Kwa hiyo ulishajaribu mara ngapi ulishajaribu kuacha? Yaani ukisema bwana mimi bana mimi madawa basi, mara ngapi?
Nijitahidi kweli mara nyingi. Nasema naacha kwa muda nakaa tu ndani ya dakika 5, lakini naona kabisa si kweli.
Lakini ile hali inakuwa mbaya. Tumbo linakata.
Ya, kwa hiyo kuta mwenyewe nateleza, afu na kwa namna nyingine au moja kile anipelekesha yani. Kiona kitu cha mtu yani kwa nakitolea macho kwamba nikiwa yani kwa sina kitu yani mfukoni ninachokwenda kukamilisha dozi yangu. Kwa hiyo nilikuwa naenda lesi mlege nafanya mambo yani yasio kibinadamu kabisa kama mkuu.
Sasa hivi una muda gani kwa vijana madawa?
Sasa hivi na kama wiki ya 3 hii.
Wiki ya 3 hujagusa na hujaenda sober house.
Sijagusa na kidogo. Ya mtumishi.
Maneno tu.
Maneno na mwenyewe imani na nia kwamba nilikuwa
Si ndio maneno hayo, yani kwamba umesikia tu maneno kwamba wewe ni mfalme, wewe unaweza, wewe unatakiwa ukae juu sio chini, wewe mtu kabisa, madawa sio sehemu yako.
kabisa. Naam. Kabisa. Ndio.
We kwa mfano sasa hivi Tony, kuna mtu mmoja yuko Mwanza hapa
Naam mtumishi. Ndio.
anakutazama, yuko Mwanza, lakini kuna mwingine yuko nje ya nchi kabisa, Nairobi, Kenya, lakini ni mtu ambaye hawezi kukaa bila madawa.
Kabisa.
Wewe unamwambia nini?
Yaani unaweza kumwambia nini sasa hivi kuhusu hii hali ambayo sasa hivi imekutokea, ni wiki ya tatu sasa hivi hujagusa na uko poa tu yani?
Kabisa. Ni imani. Imani na nia, ni ukishaamua kuweka nia kwamba bwana hichi kitu mimi kidogo nataka nikae nje napo, usiwe na urafiki sana na wale watu, usisikize maneno ya watu, vishawishi, ambavyo vishawishi ndio vinapoteza kwamba namna gani bwana hivi na hivi ya soko twende hivi.
Vipi yani ile rafiki zako walipokeaje? Yani walipokeaje kwamba wewe umeanza kwenda kusikiliza maneno ya Mungu? Yani walikupokeaje?
Walinipokea vizuri. Na walikuwa wanigea moyo. Yeah, walikuwa bega kwa bega na mimi. Na kitendo kidogo niliwafurahisha wenzangu, maana kidogo walikuwa wengine walikuwa tayari washanitoa kwenye jamii, yani kwamba wanaona huyu mdokozi kabisa.
Walikuwa wakikuona tu
Kitu kama hicho.
Lakini sasa hivi uko mwanana. Kwa kumbe Tanzania bila madawa ya kulevya inawezekana
Kabisa.
Kabisa, kitu kama hicho inawezekana.
Hebu niambie kuhusu hicho T Control. Tanzania bila madawa ya kulevya inawezekana? Maana serikali inatumia pesa nyingi sana kupigana na madawa ya kulevya.
Yani.
Na ni namna ya wanawazuia. Mimi naona issue sio kuzuia watu kuleta madawa ya kulevya. Ila mimi naona kana kwamba labda issue ni kupeleka elimu kwa vijana wajitambue kwenye madawa ya kulevya. Wewe hiyo unaitazamaje T Control?
Yeah, kiukweli kweli kuzuia yule anayeleta madawa ya kulevya bado sio tiba. Kwa sababu nimegundua kitu kimoja katika mfumo wa maisha ya mwanadamu, kitu ambacho unachomkataza ndicho anachopata mbinu ya kukifanya.
Ndio anachotaka kufanya.
Ila kuna namna ya kutambua, yani kijana mwenyewe anapokuja kijana akajitambua yeye ni nini, yeye ni namna gani akikaa anakaa katika kuwa kama yeye. Kwa sababu madawa anachokifanya, madawa hayampotezi yule mtu wa ndani. Madawa yanaharibu system nzima ya mwili wa mtu nje. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kukuta mtu kamwambia huyo anatumia madawa ya kulevya ukashindwa kukaa naye jirani, lakini yule ile teja, kwa sababu mfano ona Tony alivyoanza alivyoacha, kuna wenzake ambao wanatumia lakini wamefurahi
Wamefurahi kwamba Tony katoka.
Tony anatoka. Yaani kuna mtu anatafuta namna ya kujitoa lakini anakuta mwili, system ya mwili ndio inakuwa inamzuia.
Lakini anashindwa, imemzuia.
Kwa hiyo sasa kumbe kuna maneno ambayo mtu yakimfungua yule wa ndani akaamini. Kwa sababu system ya nje inamfanya mtu aiamini sana ndio reality kuliko system yake ya ndani. Kumbe system ya ndani ndio reality yake kabisa yeye kuliko ile ya nje.
Kuliko ile ya nje.
Kwa hiyo sasa system ya ndani maneno yake ni yale maneno ya roho ambayo ya ukweli kabisa. Hayana vile vificho vificho kama alivyokuwa maneno ya nje. Muda mwingine kama hayana hekima hekima hivi, lakini ndio maneno ambayo mtu anatakiwa ovyo ovyo, kwamba mtu ukimwambia kwamba wewe unaweza kuacha madawa na ukarudi kwenye afya yako bila kunywa madawa.
Ya hovyo hovyo hivi.
Kwa nje haijakaa kihekima sana, lakini kwa ndani ipo hivyo. Kwa sababu mimi mdogo wangu tu tunakaa muda mwingi. Yaani mimi tunazungumza, tunakaa, hata siku moja sijai kumuona Tony ameingia katika ile issue labda akatetemeka sana, akafanyaje kwa ajili eti atumii tena.
Mnazungumza maneno.
Hapana. Zaidi zaidi kila siku namuona anazidi kuwa anarecover. Kila siku anarecover. Kwa hiyo issue ya madawa, serikali kuachia vijana waongee maneno ya ufalme, wapate elimu ya ufalme, kujitambua kwamba wao ni nguvu gani, nguvu kubwa sana ya taifa. Muda mwingine taarifa hazifiki kwa yule mtumiaji, hata mtumiaji kujua kwamba kiasi gani serikali yake inatumia hela nyingi sana kumfanyia awe salama. Haifiki.
Rudia rudia hicho.
Yaani kuna wakati taarifa ya yule mtumiaji haimfikii kwamba serikali inatumia pesa nyingi kiasi gani kumfanya yeye awe salama.
Haimfikii.
Haimfikii.
Kwa hiyo kwa mfano T Control sasa hivi waziri husika wa maendeleo ya vijana, waziri husika wa maendeleo ya vijana, kwa mfano sasa hivi anakutazama, anakusikiliza, unaweza ukamwambia nini wewe kama halisi wa kitaa, yani mtu halisi ambaye unaishi mtaani, unaishi Manzese, uwanja wa Fisi, unaishi na watu wanaokula madawa ya kulevya asubuhi, mchana, jioni, Na umeshaona mtu kama Tony na wengine ambao hawajaja hapa, tumeshaongelesha maneno ya uzima na yamewatoa bila hata kwenda sober house.
Yeah. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Tony ameshuhudia hapa sasa hivi na wamemsikia.
Ndio.
Waziri husika sasa hivi ukiwa unaongea naye hapa, utamwambia nini? Karibu.
Okay. Cha kwanza, sisi vijana tunahitaji kusikia maneno yetu ya roho kabisa ya kutufanya tuwe sisi kama sisi. Kwa hiyo kama sisi vijana tumeanzisha kitu inaitwa Wafalme wa Kitaa. Wafalme wa Kitaa tuko tayari kuzungumza na vijana wenzetu, kuwaelekeza katika elimu wao ni kina nani, na baada ya hapo ni namna gani ambayo tunaweza kuishi maisha yetu tukajitafuta, kwa sababu vijana tuna talanta zetu, tuna shughuli zetu ambazo Mungu ametuumba tuje kufanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa ambalo tulilopo. Kwa hiyo sisi vijana tunazo nguvu, lakini hizi nguvu zinakuja pindi tutapoachiwa ule uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kusema leo hii askari asiichukulia akaiona Manzese ni wahalifu. Hapana, Manzese sio wahalifu, ila Manzese kuna vijana wanaishi kwenye system ambazo zimekuwa si salama. Kwa kama system si salama, ili zile system ziwe salama ni wao kujitambua kwamba wao ni salama. Kwa sisi tukishasema sisi ni salama, tunaanza ule usalama kuweka nje. Ule usalama unapotokea nje kwamba kila kitu kinakaa sawa kabisa. Kwa hiyo ni serikali kutuamini vijana, kuiamini Wafalme wa Kitaa, kuiamini haya maneno ambayo tuna uwezo wa kuzunguka tukazungumza na vijana wengine katika kujitambua tu. Ufalme ukishafunguka wa ndani, hamna nje kitu mtu kinachompelekesha, kwa sababu kijana ana nguvu, anaweza.
Nimependa ulivyoongea. Ila mimi nataka nikupe nafasi moja uongee na mtu mwingine mmoja.
Ndio.
Specifically yeye.
Yeah.
Siku moja uliniambia, nilikuwa naongea maneno kwa vijana.
Ndio.
Nilikuwa naongea maneno kwa vijana.
Yeah.
Afu ghafla polisi wakaja kukukamata. Unakumbuka ulinipigia simu?
Yeah.
Ukapelekwa kituo cha polisi.
Tulipelekwa kituo cha polisi.
Ikitokea sasa hivi unaongea na IGP, Inspector General of Police, IGP.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu siku ile walikuchukua wewe ukitoa elimu kwa vijana wenzio na wakakupeleka ndani.
Ndio.
Nakumbuka mpaka ilibidi sisi tutumie nguvu kubwa sana kuja kukutoa pale.
Kuto. Ndio, kweli.
Tulitumia nguvu kubwa sana kukutoa pale.
Sasa.
Ukuwa unakula madawa pale, ukuwa nini, ila ulikuja ukazolewa. Na tuseme tu wazi kwamba ilitumika nguvu ya ziada kukutoa. Unatokea sasa hivi hapo, sasa hivi ulikuwa unaongea na waziri husika wa maendeleo ya vijana, lakini sasa hivi umepata, nikupe nafasi ya kuongea labda na Inspector General Police, ambapo unaweza ukamwambia neno labda ambalo unafikiri linaweza likasaidia katika namna ya kampeni nzima ya Wafalme wa Kitaa. Yeah.
Okay. Kitu kikubwa cha kwanza, kuna kitu ambacho kimejengeka nje ambapo kwa askari ambao wanakuwa wanatembea sana mtaani, kwamba wanakuja kutukamata kwa njia kwamba kwa njia ya muonekano na kutengeneza. Kuna vitu ambavyo vipo vinaonekana vinaendelea mtaani, askari wanakamata watu kwa njia ya muonekano, yani ile appearance tu inamfanya amkamate, akisahau kwamba hawa vijana wanaishi katika mazingira gani. Kwa hiyo kikubwa nachoomba na nachokisema katika ufalme kwa IGP kwamba sisi vijana appearance zetu sio tabia zetu, wala mionekano yetu sio uhalisia wetu, ila kuna mazingira tu ambayo yanayofanya mtu akashindwa kuonekana katika muonekano ambao labda unaweza kusema umewekwa rasmi, lakini urasmi wetu ukishatoka ndani, kama polisi wanakuja nje, polisi waje kwa ajili ya usalama, sio kwa ajili ya kutuhatarisha tu ifike time, kwa sababu ukweli ambao IGP vijana na polisi imekuwa kama chui na paka, lakini ukiangalia nguvu kazi ya taifa ipo kwa vijana, na hata polisi wanakuja kutukamata mna ni vijana wenzetu. Unakuta kwamba kwa sababu yeye labda kanyoa vizuri, kavaa sare ina bendera ya Tanzania, amekuja na mamlaka hayo, hata kama ufanye kosa na kukamata, ile anazidi kutengeneza sumu. Sumu nyingi vijana zinatengenezeka mtaani kwa ajili ya kuonewa. Akifika hata kama umetii atakupiga. Atakupiga tu, yani kwamba anajua kabisa kwamba huyu kakuwa katika mfumo ambaye hajaenda shule, hajui haki zake za msingi, hajui nini, kwa hiyo anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo appearance zetu sio tabia zetu wala sio uhalisia wetu, ila uhalisia wetu uko ndani. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Wafalme wa Kitaa tunapokuwa tunafanya mission za namna ya kurudisha Amani ya mioyo ya watu. So mtu anapokuwa moyo wake una amani, nje amani inafanyika tu, yani inatokea kabisa. Kwa hiyo ni hivyo, tunahitaji tu ule uhuru wa kuzungumza haya maneno, kwa sababu kuna sehemu wa vijana wanatumia, tunahitaji tuingie, wafalme tunahitaji tuingie hata kama sehemu watu wanatumia madawa, lakini ifike time kupata yale maneno yake, akishajitambua ili yale madawa yasifanye kazi kwake, yani akishaacha nayo, akibaki kuwa yeye anakuwa yuko free. Free ya mtu akishajigomboa mwenyewe ndani, sio nje. Nje system haipo poa, ila akishaka ndani amejigomboa, nje kote kunakaa uhalisia kabisa wewe kama kijana. Kwa hiyo tuache wafalme wa kitaa, tufanye hii kazi popote pale, ili kwa ajili ya kuwafanya vijana wengine wajikomboe. Sisi tunaongea maneno ya ukombozi, hatufanye ukombozi, ila ukombozi uko ndani ya kila mtu.
Rudia hiyo, rudia hiyo. Hilo neno la mwisho mheshimiwa anatakiwa alisikie vizuri.
Sisi tunaongea maneno ya ukombozi, hatufanyi ukombozi. Ukombozi uko ndani ya mtu. Kwa hiyo anaposikia yale maneno ya ukombozi akaingia ndani, ukombozi unafanyika wenyewe, anakuwa free kabisa. Na mtu akiwa free kutoka ndani, amekuwa free kweli kabisa, lakini sio free kutoka nje. Inamaanisha nje kama kuna ulinzi afu ndani hakuna ulinzi, hauna usalama. Ulinzi wa nje hauwezi kufanya kitu chochote. Ndani kuna bomoka, huku nje watu wanalinda. Lakini kama ndani usalama upo, basi automatically nje hata kama ulinzi hamna ni salama.
Ulisema unaitwa Hussein.
Yeah.
Na sasa hivi unaitwa T Control.
Ndio.
Kuna mtu mmoja ataenda kwenye itikadi kama za kidini, atasema Pastor Caesar anabadilisha watu dini, anafanya nini? Wewe unaweza kumzungumzia vipi huyu mtazamaji ambaye ameshakaa kwenye hiyo kwamba kuna kubadilishana dini na nini na dini, wewe unaiangalia kama ni kitu gani?
Okay. Kuna ngazi kuu mbili ambazo katika uhalisia upo. Ngazi ya Hussein naiheshimu sana. Sana. Yaani naiheshimu sana kwa sababu wazazi wangu waliniita lile jina Hussein kwa mapendekezo yao. Lakini kuna siri moja ambayo ilikuwa iko ndani ambayo Mwenyezi Mungu aliyeniumba, kwa sababu mwanadamu ana ngazi mbili, ana ngazi ya kuzaliwa na ana ngazi ya kuumbwa. Lakini katika vice versa inaweza ukaona kama tendo la kuzaliwa la kwanza, lakini haipo hivyo. Tendo la kuumbwa ndio lilishafanyika La kwanza.
la kwanza.
Kwa hiyo mwanadamu ni yule ambaye anakuwa ana feel ndani yeye maisha anavyoishi na anavyokuwa. Kwa hiyo dini ni ngazi ambayo naiheshimu sana, kwa kuwa ni ngazi ambayo imenivusha kunileta katika ufalme, imenitoa katika mwili. Ni ngazi ambayo ilikuwa inanielekeza mwili wangu unatakiwa niishi vipi, nitii sheria. Zile sheria zimewekwa kwa ajili ya mwili. Mwili unatakiwa utii sheria hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa hiyo nimesoma, lakini kuna ngazi kumbe nyingine kadri ninavyokuwa nikawa naiona zaidi, ambayo ni ngazi ya roho, ambayo huko ni kwenye ufalme, ambapo ndo kwenye neema. Na nilipokuipanda ngazi ile haimaanishi kwamba nimeivunja ngazi ya chini, hapana. Ngazi ya chini ipo, ila mimi nimepanda ngazi nyingine ya juu. Kwa hiyo sipo kwa sisi labda nimebadilisha labda dini, dini ile ni ngazi ambayo iko chini ambayo haiko na mimi. Mimi niko ngazi nyingine ya juu ya kiroho, ambayo ya juu zaidi, ambayo huku niliposimama huku kwengine chini nimeshapapita. Ila nikiwa kwenye ngazi ya dini tu bado inatakiwa nipande ngazi nyingine ya juu. Na njia ambayo nimepanda hadi kwenye ngazi ya roho imefika ni imani, ambayo ni mfumo mzima wa maisha ambao tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo T Control ni mtu ambaye yupo kwenye ngazi ya juu. Kwa hiyo unapomzungumzia Hussein kidogo unarudi nyuma, ndio maana ukuta Hussein aliitwa ile jina la wazazi ambao sasa hivi baba ameshafariki. Lakini aliitwa hivyo. Lakini tukizungumza T Control ni ngazi ya milele. Yeah. Kwa hiyo huyu ni mimi. Kwa hiyo mimi nakwambia T Control ni mimi, sio Caesar nakwambia hivyo, ni mimi T Control. Kwa hiyo Hussein yule mtoto fulani hivi alizaliwa na wazee, mzee Bakari, unaona?
Leo ni T Control.
T Control ni reality ambayo ipo katika imani.
Aliyo katika imani Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye anakutazama, amekusikiliza na anawishi, anasema hawa vijana ninasikia hata kufanya nao kazi, ninasikia hata kuwasaidia.
Sawa sawa.
Angetaka hata kuwasiliana na wewe, namba yako labda unaweza kumpa.
Okay. Namba yangu ya simu mimi ni 0688 26 47 86.
Pole pole tena.
06.
88 26 47 86. Lakini pia katika mitandao ya kijamii nipo.
Aha. Tupe mitandao ya kijamii.
Ni kwenye Facebook na page inaitwa King T Control.
King T Control.
Yeah, King T Control. Na kwenye Instagram King_T Control.
Katikati ya kitaa. Watu wako kwenye mtandao.
Katikati ya yeah, tupo kwenye mitandao, tuna smartphone, tuna peruzi.
Na kudadis.
Yeah. Yeah.
Anaitwa T Control na Tom. Blair mwenyewe. The Great. Bwana, mimi nikupe mkono bwana. Yaani hiyo kuondoka tu kwenye hayo madude inakupa big up.
Yeah.
Big up. Na mtu mmoja kule naye anakupa big up kabisa kwamba Tony, saluti, saluti, saluti.
Salute. Yeah.
Unajua kuacha yale madude sio kitu cha mchezo mchezo.
Kabisa.
Ni neema ya Mungu.
Kabisa.
Ushaniona eh? Ni neema kabisa ya Mungu.
Kweli.
Namshukuru Mungu kwa ajili yako sana. Nasikia nguvu kufanya kazi zaidi. Miaka ile ningekuwa nasema nisitoe pesa kuja kuwafuata kule, ningepata hasara.
Kabisa.
Umeshanielewa?
Yaani Mwenyezi Mungu ametenda kitu cha ajabu.
Ningepata hasara. Ningepata hasara ya wewe ndugu yangu na wengine wengi ambao wanakuja.
Hata T Control huyu sega T Control.
Hata T Control leo ningepata hasara yako.
Yaani wafalme wa kitaa
Ila leo ni wafalme wa kitaa na mpo tayari kabisa kutumika katika taifa.
kabisa.
Ndugu zangu, najua tunakutanaga na wengi, tukiwaangalia tunawajaji vile tunavyowaona, ila hawapo hivyo. Hawapo hivyo. Kuna vitu wamevikosa, kuna maneno wameyakosa. Na hata kwenye nyumba za ibada walikuwa wakikimbilia, wakienda huko bado wanatupwa nje. Na hata wakiingizwa ndani, maneno wanayoambiwa sio sahihi. Wanataka waambiwe maneno yao. T Control nimemsikia akiongea na mheshimiwa, anamwambia tunataka kusikia maneno yetu ya vijana, maneno ya uzima. Akija kijana kama huyu anakuambia amekuja kwako, alafu wewe unamwambia ni jinsi gani alivyo mdhambi, umeshampoteza. Kwa sababu hakuja, alikuwa yani anatafuta faraja, alafu wewe unamkandamiza. Unasema yeye anakunywa pombe, unasema yeye anavuta sigara, unasema yeye sio anavuta sijui kitu gani, wewe umeshaingia motoni, sio umefanya nini. Mimi sikumbuki T Control kama nilishawahi kuwaambia kwamba mnavuta bangi.
Hapana.
Sikumbuki kama nishawahi kuambia kwamba mnavuta sigara.
Yaani hata kuoneshwa ile kunyanyapaliwa haijawahi.
Haijawahi kutokea.
Na ndio mmoja vitu ambavyo amazing sana vilikuwa vinatibu mioyo yetu. So tulikuwa tunakuja tuna ile tension kwa sababu tushaenda sehemu tofauti, unaona kabisa
Kwamba mshagonga ndumu zenu za kutosha, mnaingia mnasema hapa sasa tunaenda kuambiwa vitu.
hapa sasa unaendelea kwenda.
Lakini mnakuta mnakuja mnaambiwa love.
Lakini love, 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 tunakumbatiwa. Unajua tulikuwa tunasikia mtu anakukumbatia, unajisikia kumchafua, lakini yeye haoneshi iko. Anakukumbatia. Siku mama Neema alinikumbatia sasa, huyu mama hivi alinikumbatia kabisa. Nakumbuka mtu wa siku ile kuja kutupa mikono wageni, Mama Neema akawa kwanza kabisa kuja kunipa mkono mimi. Basi kuna hali nikaa najisikia sasa mkono wangu kwanza sijauosha vizuri. Mama ananukia nukia huyu, lakini anakuja ananikumbatia kabisa. Sikia amani sana, yani mioyo ilifunguka.
Ukasikia raha.
Nikasikia raha.
Ndugu zangu, hawa watu wanahitaji tu upendo, hawana shida nyingine. Ukimwona ameiba simu, sio kwa sababu anataka kuiba simu, ni kwa sababu anatafuta usalama. Anatafuta usalama moyoni mwake. Anaona kwamba akiiba hii simu atapata usalama, na usalama wenyewe atakaoupata ni huu. Ataenda atanunua madawa, ajidunge, apumzike. Anatafuta tu kupumzika. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ni tatizo, amepata matatizo. Hapo mwanzo T Control alivyoanza kuongea tu amesema kwamba wao kwa asilimia kubwa ni watoto yatima, ni wengi ni yatima. Kwa hiyo wamejikuta wanakaa mtaani kwa sababu ya ule uyatima. Nawapenda sana. Na hawa vijana wanawapenda sana. Tushirikiane kulijenga taifa letu la Tanzania. Tushirikiane kuijenga ulimwengu ambao Mungu ametupa. Uwe ni ulimwengu salama. Sio salama tu kwa sababu watu wamepotea, yani watu wamejipotea, hawakumbuki wao ni kina nani. Ila kadri tutakapowafikia na kuambia wao ni kina nani, watajitambua wao ni kina nani. Kwenye nani nitamaliza kwa kusoma hilo. Nitasoma scripture moja tu. Nitasoma scripture moja tu afu tunakuwa tumemaliza. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 2 Nitasoma mstari wa 25. Anasema akiwaonya, mnaanza 24. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha kwa uvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanaye naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu, kuijua kweli. Kutubu manake ni kugeuka na kujifahamu. Kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao. Unasikia? Kutubu na kuijua kweli, wapate kupata fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa nao hata kuyafanya mapenzi yake.
Nakijua kweli.
Hawa sio kwamba wanafanya tu, walikuwa wafanyi tu, ila walikuwa kwenye mtego wa Ibilisi. Ila kadri unavyowaambia, anasema ukiwaonya kwa upole, ukiwaonya kwa upole, wanasema mwalimu anatakiwa uwe mpole. Kwa hiyo ukiwaonya kwa upole, kwa jinsi ninavyoongea nao hawa ndugu zangu, mimi naongea nao kwa upole tu. Nyinyi ni wafalme, nyinyi ni watu wa juu bwana. Yaani nikiwa nikimshika hapo nasikia ni amegonga ndumu zake za kutosha, au siku amegongo ndo ameamkia nayo asubuhi, lakini akija pale ndio tunapiga story, tunakumbatiana na nini na vitu kama hivyo. Afu simkalikiwa na sifanye nini, ila namuonya tu kwa upole, namueleza tu pole pole. Alafu wanakuja kwenye fahamu zao, wanatubu kwa sababu wameisikia ile kweli. Sababu oh, kumbe mimi ni huyu. Alafu wanaondoka katika mtego wa Ibilisi ambao wamekuwa wametegwa nao, hata hawakuweza kufanya vile wanavyotaka, wakaanza kufanya mambo wanayotaka Ibilisi. Ninawapenda sana. Na kabla sijamaliza, T Control, hebu nipe kapela moja kwanza.
Okay. Hayakuwa maisha yao, hayakuwa maisha yao, maisha hayo hayakuwa maisha yao, hazikuwa ndoto zao kwenye maisha yao, sio maisha yao, hayakuwa malengo yao. Alizaliwa kwenye familia ilo na kila kitu, wazazi walijaliwa, maburungutu, hakuna aliyedhania mwisho ndio huku kwenye maisha yake. Mshikaji ambaye sasa amekuwa mkabaji, Badimani Tania, anatumia madawa, amechanganyikiwa, ukimwona huwezi dhania kama ndiye yeye au. Kisa yote ni baada ya kufa wazazi wake, naye alizaliwa peke yake, hivyo okay, yeye ndiye mrithi wa mali zote. Ndipo ndugu zake wakawa wa kwanza kuzifuja mali zake, wakauza nyumba na magari yote. Kumbe sio wema kwenye maisha yake, wamempuna, wanampaka matope, wanamcheka, ndio maana amedata. Da, wako hivyo, sione hayakuwa maisha yao, hayakuwa maisha yao. Nawe jifunze maisha hayo, hayakuwa maisha yao. Usiwacheke, hazikuwa ndoto zao kwenye maisha yao. Hii dunia ina mambo maisha hayo hayakuwa malengo yao, sio maisha yao,
Wow.
sio maisha yao.
Safi sana.
Kabisa.